Pale tulikuwa tumemaliza kuomba, vile vitu sikuviona tena.
Ni kwamba vilipotea.
Ndio hapo mimi na wewe hatujui, ila sikuviona tena.
Ehe.
Na ndio
Ofisini nini kiliendelea?
kwa kweli alivyoniita ofisini, ninapotoka pale kanisani, mimi kwa kweli niliogopa, kwa sababu nilijua kwamba mimi nimeona kilichokuwa kimetendeka na yeye pia ameniona. Kwa hiyo lazima hofu ingetanda katika moyo wangu.
Mm.
Kweli nimefika ofisini, tulikaa tu kama vile mchungaji na muumini wake.
Mm.
Tulikaa, swali la kwanza aliloniuliza, aliniuliza kwamba umeona nini? Yaani kwamba aliniuliza tu kiupole kwamba umeona nini?
Mm.
Kwa mtu ambaye yani muoga, mimi kwa kweli ni muoga.
Mm.
Nilichomjibu tu nimwambia mimi sijaona kitu chochote. Aliniuliza tena umeona nini? Aliniuliza mpaka mara tatu, ila ile mara ya tatu alikuwa mkali.
Mm.
Kwamba umeona nini?
Mm.
Ni ile kwamba hata mimi nifanyaje? Nishtuke. Ili sasa nijue kwamba kumbe mchungaji yuko serious na anachoniuliza. Mimi nilimjibu, nilimwambia mimi nilichokiona ambacho ulikuwa umefanyaje?
Eh.
Umekishika.
Mm.
Akaniuliza, wewe ulichoona nimekishika uliona nimeshika kitu gani?
Mm.
Mimi kwa kweli nilikuwa mzito kumuelezea kwamba nimeona umeshika nini, kwa sababu nilikuwa na uoga pia, kwa sababu pale tulikuwa tumemaliza kuomba vile vitu sikuviona tena nini, kwa sababu nilikuwa na uoga pia, kwa sababu hata alivyoniita kule akaniuliza umeona nini, umeona nini, nikaa kama vile naoga kwamba labda niliona mawenge hivi au niliona kweli, na kama ni kweli mbona hivi vitu sijaviona tena.
Mm. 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 Na labda wakati yupo pale kanisani haujaweza kutuambia mchungaji huyo alikuwa amevaa mavazi ya aina gani labda?
Mchungaji alikuwa amevaa nguo nyeusi, kuna kama alikuwa amevaa suruali kama nguo za Kinigeria na kama kikanzu kimemuishia humu mwenye magoti.
Mm. Mm. Ya. Ehe, baada ya hapo sasa kule ofisini nini kili happen, kiliendelea ku happen?
Kwa kweli mchungaji alivyouliza vile, mimi nilimwambia ukweli. Nilimwambia tu samahani mchungaji, mimi nilichokiona nimeona kiganja ambacho hakina nyama, kiganja cha mtu umekishikilia wewe mkononi mwako.
Mm. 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 Mm.
Pia nimeona na fuvu la kichwa cha mtu.
Mm.
Ndicho nilichokuwa nimemjibu.
Na dada Veronica wakati huo kaka yako Samson vipi, alikuwa ameshaombewa tayari ameenda nyumbani au ilikuwaje au ulimwacha sehemu?
Kakaangu Samsoni alikuwa ameshaombewa, na baada ya mimi kuitwa kule na mchungaji, mama na ndugu zangu walisema tungoja wao watangulie nyumbani.
Mm. Na Samson aliweza kupona?
Samsoni kwa kweli amepona, tunamshukuru Mungu.
Alipona kwa yule yule mchungaji.
Ndiyo.
Aha, baada ya hapo?
Baada ya hapo kwa kweli mchungaji alivyoniuliza nilimwambia ukweli kwamba nimeona hiki na hiki, aliniambia tu kwamba usimwambie mtu yeyote.
Mm.
Mimi nilikuwa kama vile nina shauku ya kumuuliza kwamba vile ni vitu gani na vimetoka wapi.
Mm.
Lakini nilijiona mdomo wangu ni mzito kumuuliza kwa sababu niliogopa.
Mm.
Yaani niliogopa. Kwanza moja, nikaanza kujiuliza maswali wakati niko pale pale ofisini kwamba huyu mchungaji kanisa lake lina watu 800 mpaka 900.
Mm. Mm.
Halafu kama hivi ninavyoona ameshikilia kiganja cha mkono wa mtu then na kichwa fuvu la mtu.
Mm.
Na hapo nilipopata majibu kwamba huyu mchungaji ni mchungaji sawa, kuna wengine wanatumiwa na Roho Mtakatifu, lakini kwa yule kwa kweli hakuna nilichokiamini kati yangu mimi na yeye, sikuamini kitu chochote.
Mm. Mm. Labda wewe kwa wakati huo labda ulifikiri labda ulijua ni kwamba kilichotokea pale ni mambo ya ushirikina au ni nini?
Mimi kwa kweli, kwa fikra yangu mimi nilivyoamini ni kweli ni mambo ya ushirikina.
Mm. Ni mambo ya ushirikina. Baada ya hapo dada Veronica nini kiliendelea?
Baada ya hapo, siku ya Jumapili nilipoenda kanisani, mchungaji aliniita akanitambulisha pale mbele ya kanisa kama kuanzia siku hiyo mimi nitakuwa mzee wa kanisa.
Mm. Mm. Ni kwamba baada ya kugundua maana yake vile vitu ni kwamba alikubatiza sasa uwe mzee wa kanisa.
Ndiyo.
Na hiyo siku ilikuwa labda imeshafika siku ya ngapi?
Hapo ilikuwa kama mwezi umeisha, kwa sababu ni kama vile alikuwa sasa ameniamini kwamba mimi ni mtu ambaye siwezi kutoa siri zake.
Na baada ya hapo?
Baada ya hapo aliponitambulisha vile, kwanza watu walipigwa na butwaa kwamba huyu muumini amekuja ni mpya, lakini yaani kwa mawazo yao wakasema kabisa kwamba huyu mchungaji ni mpakwa mafuta wa Mungu, basi atakuwa amejua kwamba huyu dada Ana vitu ambavyo vinaweza vikafanyaje vikaisaidia kanisa.
Mm. Vikalisaidia kanisa.
Ndio
Nini kili baada ya hapo?
kilichoendelea. Kwa kweli mchungaji alikuwa ananipeleka kila sehemu ambazo alikuwa anaenda, nilikuwa nikienda naye huku na huku. Kwa kweli
Kwamba maana yake hapo sasa alikuwa ni kama rafiki yako sasa.
alikuwa ni rafiki yangu, yani ambaye changu chake chake changu.
Baada ya kujua maana yake wewe ni msiri na ile siri labda hukuweza tena kumwambia mtu mwingine.
Sikumwambia mtu yeyote. Yaani sikumwambia mtu, nilikaa kimya kwa sababu niliogopa kufa, kwa sababu sasa niliona hapo unaweza ukatoa siri afu ndio ikawa mwisho wako.
Na ni sahihi kabisa. Kwa hiyo sehemu labda umetuambia kwamba ulikuwa unaenda naye sehemu mbalimbali, chake kikawa chako, chako kikawa chake. Ni sehemu gani ambazo labda mlikuwa mnaenda na pastor?
Jamani, kuna sehemu ni nyingi hadi zingine naogopa sasa kuongea.
Hebu tuambie, yani lengo ni kwamba dada Veros, lengo sio kwamba kumzalilisha huyo mchungaji au lengo sio kuzalilisha kanisa, ila ni kwamba watazamaji waweze kupata funzo kupitia wewe kwa yale ambayo umeyaona. Siku ya kwanza labda mchungaji anakuambia vitwende, labda mlienda wapi?
Siku ya kwanza ilikuwa ni usiku kwenye mida ya saa 8 aliniambia twende. Mimi sikutaka kumuuliza kwa sababu yani kwanza kwa mawazo ya mtu mwingine, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na yeye ni mchungaji wa kiume. Kwa hiyo sikutaka kumuuliza sana, mimi nikasema ngoja tufanyaje, twende.
Na ukijumlisha na kale kacheo ambako mmekapata kauzee wa kanisa,
Ndio hivyo tena sasa, maana mchungaji atakapokuwepo na mzee wa kanisa lazima awepo.
lazima awepo. Na labda pastor, labda huyo mchungaji alikuwa ameoa,
Mchungaji wa kweli alikuwa hajaoa bado.
alikuwa bado hajaoa.
Yep.
Labda kwa sababu wewe ulikuwa ndo mbeba mikoba sasa, maana yake umegeuka sasa umekuwa mbeba mikoba ya pastor. Labda unaweza ukatuambia labda ofisi, labda ile ofisi ya kichungaji ilikuwa ikoje ikoje, labda unaweza ukatusimulia kidogo, labda ofisini kule kwa mchungaji kunaweza kuwa kulikuwa kuna nini, labda kulikuwa kuna mambo ya ajabu ajabu labda, au kulikuwa kuna vitu tu vya Mungu Mungu, au kulikuwaje kwaje?
Kwa kweli ofisini kwa mchungaji kulikuwa kuna mafuta ya upako, kulikuwa kuna maji ya upako, Biblia, hakuna kitu cha ajabu nilichokiona hata kimoja.
Mbali na vile ambavyo uliviona wewe.
Yaani hata siku nilipoingia mle mara ya kwanza sikuamini, kwa sababu ndo maana hata alivyoniambia sema umeona nini, niliogopa kwa sababu niliona mbona ofisi imekaa tu vizuri, iko ina mambo ya Mungu, iko ina Biblia, vitabu vya tenzi za rohoni na mafuta.
Labda na mafuta ya upako, labda na mafuta ya upako, labda yalikuwa hayo mafuta ya upako yalikuwa yanauzwa na hayo maji au?
Yaani alikuwa akija mtu labda hana ule uwezo wa kusema kununua yale mafuta au yale maji, au ndo mara yake ya kwanza kufika kanisani, alikuwa anapewa tu bure. Ila kwa wale wenyeji walikuwa wananunua.
Labda mafuta labda alikuwa anauzwa shilingi ngapi?
Mafuta alikuwa anauza shilingi 5,000, yale maji alikuwa anauza shilingi 2,000.
Alikuwa anauzwa 2000. Labda sasa hiyo siku ya usiku sasa dadangu ni wapi mlielekea?
Hiyo siku ya usiku kwa kweli tulitoka na gari, na siku hiyo hakutaka hata dereva wake amuendeshe. Siku hiyo aliendesha yeye mwenyewe. Mimi nilikuwa nimekaa mbele na yeye pia alikuwa amekaa pale mbele akiendesha gari yake. Tulienda mpaka hospitali.
Mlifika hospitali?
Tulifika hospitali.
Labda kule hospitalini labda mlienda kuombea watu au ilikuwaje, au kulikuwa kuna mgonjwa labda anaumwa na labda wewe kuweza kumuuliza kwamba tunaenda labda hospitalini kuna nini, labda kuna muumini anaumwa au?
Kwa kweli kwa mimi nilishindwa kumuuliza kwa sababu nilijua kabisa kwamba mchungaji yeye ni mchungaji kwanza. Mbili, mimi ni mzee wa kanisa. Yaani mimi kwa akili zangu moja kwa moja nilijua kabisa kwamba huku kutakuwa kuna muumini amezidiwa, kwamba tunaenda kufanyaje, kumfanyia nini, maombi ya mwisho. Ndivyo nilivyokuwa najua mimi. Lakini cha ajabu tulifika hapa hatukuingia maodini. Tuliingia mochwari.
Mlienda mochwari.
Ndio.
Baada ya kufika mochwari, mpenzi mtazamaji, dada Veronica ametolewa nyumbani saa 8 usiku na mchungaji wake, lakini cha ajabu wanaelekea hospitalini na wanafika hospitalini hawaingii maodini, labda kuna mgonjwa au kuna nini. Mchungaji moja kwa moja wanaenda mochwari, wanaenda mochwari. Mochwari kuna nini? Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Kumbuka ofisi ya mchungaji na mafuta ya upako ina maji ya upako. Lakini sasa Dada yangu amefika muda mchache, amechaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Anakuja anachukuliwa na mchungaji, wanaenda hospitalini, wanaenda mochwari. Mochwari wanaenda kufanya nini? Usisahau kusubscribe, kuturn on notification au kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata mwendelezo wake. Walipofika mochwari wanaenda kufanya nini? Hakuna cha mgonjwa, hakuna muumini, lakini wametoka saa 8 usiku. Imagine mtazamaji, saa 8 usiku wanaenda mochwari. Usisahau sehemu ya tatu itaendelea hapa hapa Nikwile TV Online, na kutakia utazamaji mwema na siku njema. Chao.
Guys, bado tunaendelea na kile kisa cha kisa na mkasa ambacho kilimkuta dada yetu Veronica. Yeye alienda kanisani akamkuta mchungaji, lakini alifumbua macho akakuta mchungaji akiwa ameshika mkono, kiganja cha mkono wa mtu pamoja na fuvu la kichwa cha mtu. Lakini mchungaji ameshagundua tayari kwamba dada Veronica amemuona, yani manake macho aligongana macho kwa macho mchungaji na dada Veronica. Dada Veronica ameshuhudia lile tukio, lakini mchungaji anamuonyeshea ishara kwamba asimwambie mtu. Lakini baada ya kumaliza ibada, stori iliyopita tuliishia ni kwamba dada Veronica anaitwa ofisini na mchungaji, yani akiwa amewambia watu karibia 8,000 kwamba ana maombi naye ofisini. Sasa dada Veronica ameenda ofisini. Dada Veronica, mambo vipi?
Safi.
E bwana, bado tumefuata kile kisa na mkasa ambacho kilikukuta. Tuliishia pale mchungaji tayari ameshakuita ofisini. Alipokuita